Karibuni ndugu watazamaji katika makala hii inayohusu mazingira. Katika makala hii fupi tutazungumzia swala la uharibifu wa mazingira unaosababishwa na shughuli za kibinadamu, hususan ufyekaji holela wa misitu. Ikumbukwe wazi kwamba Tanzania ni nchi mojawapo barani Afrika iliyobarikiwa kuwa na misitu ya asili ambayo inatajwa kuwa ni chanzo cha kuwepo kwa mvua zinazotegemewa kwa kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Takriban asilimia 95 ya Watanzania wote wanatumia nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku. Hii inamaanisha kwamba tani kadhaa za misitu kila siku lazima ziteketee kwa ajili ya mahitaji hayo ya kibinadamu. Licha ya juhudi kadhaa zinazofanywa na serikali katika udhibiti wa ufyekaji holela wa misitu, lakini bado mafanikio si ya kuridhisha. Wadau mbalimbali wa mazingira wamekuwa wakijitokeza kujaribu kukabiliana na hali hiyo ya ufyekaji wa misitu. Leonard Kushoka ni mmoja kati ya wadau wa mazingira ambaye amefanya ubunifu mkubwa wa teknolojia ya nishati mbadala ya mkaa.
Mimi nilichoamua, nimebuni mashine yenye uwezo mkubwa wa kuzalisha mkaa, na mashine hizo sasa, kazi kubwa ninayoifanya sasa ni kuzisambaza kwa jamii, kuwaelewesha jamii kwamba tunazo mashine zinazoweza kuzalisha mkaa mbadala ili kuachana na mkaa wa miti.
Teknolojia hii imekuwa ni kivutio kikubwa hata kwa wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani, huku baadhi ya Watanzania nao wameanza kutumia nishati mbadala ya mkaa. Pengine una tofauti gani na mkaa wa kawaida?
Tofauti ipo. Kwanza huu mkaa unapopikia, kwanza hauna moshi, halafu hauna masizi kama mkaa mingine unaweza kuta ina kuni, lakini hauna kuni wala hauna moshi. Halafu isitoshe huu mkaa unakaa muda mrefu, unaweza ukapika kwa mfano maharage ukatoa ukatenga kitu kingine na kikaendelea kuiva kwa kutumia nini? Jivu liliopo kuna huo mkaa. Mi ushauri wangu kwa serikali kwamba wauboreshe huu mkaa ili wananchi wengi waweze kuutumia.
Pamoja na hilo pia nimeweza kuangalia Tabora, zao letu kuu la uchumi ni tumbaku.
Kilimo cha tumbaku ni moja kati ya shughuli inayotumia kuni nyingi wakati wa kukaushia zao hilo. Tani kadhaa za misitu hufyekwa ili kupata nishati ya kuni, kama anavyoeleza mkulima huyu wa tumbaku.
Na kwa kawaida, kwa uzoefu wako, tipu moja ya kuni yenye thamani ya shilingi 150,000 unaweza ukakausha kiasi gani cha tumbaku au michomo mingapi ya tumbaku katika bani lako kwa tipu moja ya kuni?
Kwa tipu moja ya kuni ina maana unachukua sio chini ya michomo miwili.
Michomo miwili. Kwa hiyo wastani unatumia kuni za shilingi 75,000 kwa mchomo mmoja wa tumbaku.
Ndio.
Na kwa uzoefu unaingiza mianzi mingapi kwenye bani lako hilo la tumbaku?
Kwenye bani la tumbaku, kwa mfano bani langu hilo ambao ni la kienyeji linaingiza mianzi 250 kwa uwekaji mzuri, ila kwa ule mwekaji wa holela hadi mianzi 300.
Lakini tumbaku inatumia katika ukaushaji inatumia kuni nyingi sana, na hivyo kuweka uharibifu mkubwa sana wa misitu. Kutokana na kauli za serikali inapelekea kwamba kufikia mwaka 2020 kama wakulima wa tumbaku hawatabadilika katika matumizi ya kuni kukaushia tumbaku, zao hili linakwenda kupigwa marufuku. Na ukiangalia Tabora, zao la tumbaku ndio zao kuu la uchumi. Kwa hiyo kutokana na kipawa nilichonacho nimeweza kubuni mtambo unaokausha tumbaku malighafi ikiwa ni takataka na mabaki ya mazao, na mtambo huu umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Ubunifu wa mtambo huu maalum unaotumia taka ngumu inathibitishwa kwamba ndiyo suluhu ya matumizi ya kuni nyingi za kukaushia tumbaku kwenye mabani.
Ambao hadi sasa hivi wameshafungiwa mtambo kama huo mtakao uona hapo baadaye. Wanachama zaidi ya watu wanachama kama 18 wameshafungiwa. Kwa hiyo yani niko radhi kwa ajili ya kuhamasisha na wenzangu ili waweze kuondokana na adha hizi za magogo, kwa sababu ni hatarishi. Kwanza tunapoteza maisha, bado tunapoteza na mazingira, tunaharibu mazingira ya nani.
Twende tukaione hiyo tumbaku kabla hatujaenda kuona huo mtambo jinsi ulivyofungwa kwenye bani lako. Hii ndiyo tumbaku iliyokaushwa kupitia mtambo ulioandaliwa na Kuja na Kushoka Tools Manufacture. Huu ni mchomo wa ngapi?
Huu ni mchomo wa pili.
Una uhakika umeukausha bila kutumia kuni hata kidogo?
Kabisa kabisa, tena ukifuatiliwa na wataalamu ambao ni Bibi Shamba na kampuni la Lansiwani kwa ujumla, walifuatilia kwa karibu sana ili kuweza kuhakiki, je, ni kweli huu mtambo unafanya kazi, na tulikuwa nao bega kwa bega na wenyewe na kuhakikisha, na ndio maana hata watu wengi wamevutika na.
Baadhi ya wataalamu mbalimbali wa serikali nao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu zaidi ugunduzi wa teknolojia hii ambayo itasaidia kuwa kichocheo kikubwa cha utunzaji wa mazingira, kwa kuwa malighafi zinazotumika ni taka ngumu zinazozagaa mitaani.
Ndio hayo maganda ya kahawa. Unataka kuniambia bani hili ndio limekausha tumbaku?
Nataka kutuangalia na kwenye bani utaiona jinsi zinavyokwenda vizuri. Hapo unavyoona hivi hapa niko na chochea, jana nimevuna alafu nikaipandisha ndani ya bani hivi sasa hivi kwa jinsi nilivyoelimishwa nikaanza kuielewa vizuri. Hapa naanza na moto wa 30, mwisho 30, 31, 32. Alafu nitaenda na panda. Huu mtambo unakausha hadi kukausha kabisa ni siku 7 ya 8 unazima kabisa. Kutumia malighafi kama hii ya uvingili wa karanga na uvingili huu wa nani huu kama mnavyoona wa miti mbalimbali huu, yani hauchukui nani gharama kubwa kama ile gharama ya kuni.
Tumefanya kazi na wakulima wa wilaya ya Uyui na wakulima wa Urambo ambao wao wamethibitisha ubora wa mtambo huu. Unapotumia mtambo huu unakuwa umefanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Cha kwanza, unaokoa misitu kwa sababu hadi hivi sasa matokeo ya mtambo huu unaweza kukausha kilo 1 ya tumbaku kwa kutumia kilo 3 za takataka, tofauti na kama angetumia kuni. Mkulima anayetumia kuni kwa mabani ya kizamani anatumia kilo moja ya anakausha kilo 1 ya tumbaku kwa kilo 10 za kuni.
Matokeo ya kukubalika kwa mtambo huu na hata kupatikana kwa nishati mbadala ya mkaa, kwa sasa zipo dalili za waziwazi kwamba mahitaji ya nishati ya kuni na mkaa unaotokana na misitu yatapungua kwa kiasi kikubwa na hivyo kuwa sababu ya kunusurika kwa misitu.
Tumia mtambo ulikuwa unatumia gunia moja kwa siku 30 kwa kutumia
Ndugu mtazamaji, hadi hapo tunafika mwisho wa makala hii fupi. Ni imani yetu kwamba utakuwa umenufaika angalau kwa uchache katika hiki tulichokuandalia. Kwa niaba ya Kuja na Kushoka Tools Manufacturers Group au Rafiki wa Mazingira, mimi ni Juma Kapipi, mtayarishaji wa makala hii. Asanteni.